Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina. Baada ya mchezo wa kwanza kuchezwa Young Africans dhidi ya Asas Djibouti na kushinda goli 5 katika Azam Complex Chamazi, sasa awamu ya pili ya mchezo, mzunguko wa pili utachezwa kati ya Yanga dhidi ya Al-Merrikh, na mchezo huo sasa ni rasmi kuchezwa katika viwanja vya PELE nchini Rwanda na si tena Morocco. Mchezo ambao Yanga wanaanzia ugenini kwenda dimba hilo nchini Rwanda, wenyeji wakiwa ni Al-Merrikh ambao ndio wenyeji walioomba kuchezea katika uwanja huo wa Abedi PELE ambao huko nchini Rwanda na sio tena Morocco. Mabadiliko hayo yamefanyika hivi karibuni, lakini wadau wa michezo wanasema kuwa Yanga itapata sapoti kubwa sana katika uwanja huo kutokana na mashabiki wengi nchini Rwanda wakiwa wanaishangilia Young Africans na si Al-Merrikh, kutokana na Yanga kuwa na umaarufu mkubwa sana kwa sababu kadhalika ambao Wanyarwanda wengi wamekuwa mashabiki wa timu hiyo ya Young Africans, ambao mchezo huo utapigwa katika viwanja hivyo vya PELE mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 2023. Katika viwanja hivyo ndio mchezo utakapoanza kunguruma kwa awamu ya pili kati ya Yanga dhidi ya Al-Merrikh ambao utapigwa katika viwanja hivyo. Kiufupi kuwa Yanga atakuwa kama yupo nyumbani na sio ugenini kama ilivyokuwa Al-Merrikh kupendekeza katika Yanga. Yanga ina mashabiki wengi sana nchini Rwanda kwa sababu Yanga ina historia na nchi ya Rwanda katika mchezo huo wa mpira wa miguu. Hata mapokezi ya Yanga wadau wengi wanasema itakuwa ni makubwa sana kuzidi ya Al-Merrikh. Sababu kubwa Wanyarwanda kupenda Yanga ni mchezaji fundi wa zamani wa Yanga Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima aliyechezea Yanga takriban miaka 8 mfululizo. Huyo ndio waliofanya Wanyarwanda wengi waweze kuipenda Yanga na kuishabikia kwa kina kwa sababu ya mchezaji huyo fundi Haruna Niyonzima ambaye alikipiga mnamo Yanga miaka 8 mfululizo iliyopita na kucheza katika nafasi kubwa na kufanya vizuri na kuibua mashabiki wengi nchini Rwanda na kuipenda Young Africans. Niyonzima aliwafanya Wanyarwanda wengi kuipenda Yanga na kuwafanya wanunue jezi za Yanga kwa wingi mpaka Rais Kagame akaamua kuialika Young Africans nchini Rwanda. Mapenzi ya Yanga nchini Rwanda ni makubwa sana, na hivyo Yanga watakuwa wanacheza Rwanda ugenini, lakini itakuwa ni kama nyumbani kwa sababu ya mapenzi makubwa ya mashabiki nchini Rwanda kwa kuipenda Young Africans kwa sababu ya Haruna Niyonzima aliyechezea Yanga miaka 8 iliyopita, miaka 8 mfululizo ndani ya Yanga. Hivyo Wanyarwanda wengi walipenda kutokana na mtoto wao Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye alikipiga katika klabu hiyo ya Young Africans na kuzua mashabiki wengi mpaka jezi za Yanga nchini Rwanda zikawa zinagombaniwa, watafikiri zinagawiwa bure. Hao ni Young Africans ndani ya ugenini wa viwanja vya PELE nchini Rwanda. Wadau hao wamesema kuwa Young itakuwa inacheza nchini Rwanda, lakini itakuwa ni kama nyumbani, ni kama uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa sababu ya mashabiki wengi kuwa ni wapenzi wa Young Africans. Hao ni tarehe 16 mwezi wa 9 wanakipiga kwa mzunguko wa pili na Al-Merrikh. Ni dozi ya Yanga kutoa 5-5. Je, kwa Al-Merrikh watarudi na ushindi au watarudi na simanzi katika kombe hilo la CAF Confederation? Hao ni Young Africans. Abedi, viwanja vya PELE vitageuka ni kama kwa Mkapa kwa wingi wa mashabiki kutokea nchini Rwanda wakisapoti timu ya Young Africans ambayo ina umaarufu mkubwa nchini humo. Lakini wadau wengi wanasema hata Paulo Kagame naye ni mwananchi. Yanga wakitoa maneno yao ya kejeli na kusema hata Paulo Kagame mwenyewe ni mwananchi.